Habari ya wewe bwana, mimi naitwa Mr. Mamen kutoka Bongo 24 Online TV. Leo ni siku nyingine bwana, nimekuja kufanya mazungumzo mawili matatu na mama yangu Mama Love Kungwi hapa, maana kidogo mji wa moto matashtiti yamekuwa mengi bwana, tuje kupata neno lake kidogo siku hii ya leo. Endelea kusubscribe, kulike na comment kupitia Bongo 24. Mama Love, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwanza hongera leo, hatari. Hongera pia kwa kutimiza miaka 2 kwenye ndoa.
Alhamdulillah, asante sana. Miaka miwili mingi sana mwanangu. Ukaa na mtu yani mpaka ukamsoma tabia mkaelewana, mingi sana.
Miaka miwili sio ya kawaida.
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kweli. Mwenyezi Mungu ajalie huyu tena awe ndio mume wa mwanzo na wa mwisho.
Amina rabbal alamin.
Mpaka nife anizike au afe nimzike.
Sasa naona ulivyopendeza kama bi harusi.
Babako ananipendezesha si haba. Mwenyewe hana khiana juu ya kuvaa mie. Hana tatizo, hana shida hizo yeye.
Sasa
Shida za vipaundi tu kuniletea nikavaa, shida hizo hana yeye.
ashavuka baba yetu.
Sana. Yuko juu.
Sasa haya, sasa kwanza Mama Love, leo kilichonileta bwana ni habari za dada zetu wa mitandaoni. Maana tuanze Gigy Money na Diva the Bawse, mtangazaji wa Wasafi. Heka heka zimekuwa nyingi huko, mara mara Diva anasema nampeleka Gigy polisi, na huku Gigy anamjibu nipeleke, sikuogopi na nini. Sijui umezisikia hizi?
Hapana, sijasikia kwa kweli. Kwa sababu hii wiki bwana nilikuwa na harusi, yani nimeshughulika sana. Hata kuingia kwenye mitandao nampa tu kijana wangu, namwambia posti vitu hivyo, ingiza yani hivyo. Kwa sababu siku hizi si unaweza mtu kumpa simu yako mtu wako unayemwamini. Kwa hiyo ananiingizia vitu, lakini sijaingia, sijaona.
Si Diva na Gigy Money bwana atakupeleka mahakamani. Kisa inasemekana Gigy alifanya interview. Alifanya interview akamuongelea Diva. Sasa Diva alivyoona kidogo katajwa kwenye ile interview, na yeye akaandika waraka kama kawaida yake kwamba bwana mnapenda kunitaja huko, mnatafuta kiki kupitia jina langu. Sasa safari hii Gigy Money utaenda kwa mfano mahakamani.
Kwanza niseme binadamu ukishaamua kuwa kwenye mitandao, kuwa kioo cha jamii, utasemwa tu lazima. Utasemwa tu kwa vizuri utasemwa, kwa vibaya utasemwa. Kusema kweli, kusemwa kwa watu ambao wako kwenye mitandao na wao ni vioo vya jamii, hilo walitegemee tu. Hali yani kwao sio shida. Lazima kuna mtu atakusema kwa vizuri, kuna mtu atakusema kwa vibaya, wewe yote pokea. Lakini ukiona umeshindwa sana, wewe sema basi ndo nishaamua kuwa kwenye mitandao, wacha iende hivyo hivyo. Na ile kusemwa saa nyingine kuna kitu ambacho unajifunza. Unajua kusemwa na kujifundisha, kuna zuri unalolifanya, wengine watakupongeza, au kuna baya umefanya, mwingine atakuongoza kupitia hivyo hivyo kusemwa. Ila pia haifai kumsema mtu mpaka ukamuumiza roho, wengine hawachukui. Kwa hiyo kwa mwanangu mimi pengine yeye hachukui hayo ya kusemwa semwa, basi kama anawaomba wasimposti, wasimseme vibaya, wasimseme, wamuonee huruma mtoto wangu mzuri, wasimfanyie hivyo, kwa sababu mwenyewe hataki. Na unajua bwana, binadamu tumeumbwa wa aina tofauti. Kuna yule wa kuwapokea madhaifu ya mwenzake na yule ambaye hayapokei madhaifu ya mwenzake. Gigy yeye mwenyewe ashasema kuwa yeye anaenda pia kwa hawa watu ambao wanaotoa ushauri nasaha kama vile wa akili, anasema anaingia YouTube anaangalia ili apate kujiweka akili sawa. Gigy anajielewa. Niseme kweli, Gigy anaelewa anachokifanya na anachokisema. Na Gigy kusema kwake ni tabia yake, ashazoea. Na mitandao yeye kaizoea kuwa yeye aingie aseme hivi aseme hivi na watu wanafurahi. Kuna maneno saa nyingine anayasema mazuri, kuna mabaya saa nyingine anakosoa watu, anafanya hivi. Ile ni hulka ya binadamu. Kila mmoja ana tabia hii, mwingine ana tabia mbaya, mwingine ana tabia nzuri. Kwa hiyo kama ukiwa kwenye mitandao bwana, yapokee mazuri na mabaya ya fans wako, wewe yapokee. Mwingine anaweza kajiposti kutwa nzima akatukanwa. Yaani mpaka wewe ambaye sio wewe unayetukanwa ukajisikia vibaya. Kusema kweli, tukishakuwa ndani ya mitandao tuyapokee tu.
Lakini mtu akishasema mimi sitaki jamani, mniposti posti nisiwe content, basi muacheni, muacheni.
Mambo ashasema mara wanapelekana mahakamani, lakini nikaona Diva amepost Instagram waraka ambao unamsema Gigy Money kwamba bwana, kawa anamsema sasa vile vitu vyake vile ambavyo vilimtokea Gigy hapa kati kwamba bwana, mimi nabishana na wewe mtu ambaye mwili mzima dunia wanakujua. Tena bado akamwambia sijui umetelekezwa sijui na baba mtoto wako. Heka heka ikawa mtihani.
Sasa huko ni kudhalilishana, na kudhalilishana haifai. Kusema kweli, kila mmoja amuheshimu mwenzake, kila mmoja, wale wawili wale. Kwanza mimi najua wanajuana zamani na wanaendana, yule mwandishi yule msemaji, umeona eh?
We.
Vita hivyo, vita vya maji maji, vita baridi. Diva anajua kuandika sana kwa uandishi, umpindui. Na Gigy anajua kusema. Unajua Gigy anajirikodi, anazungumza, yani ana confidence zote za jinsi ya kuzungumza. Gigy anaweza kujitoa vile vile alivyo, si unaona kiasili asili yupo, kiasili yupo, kizungu yupo, yeye vyovyote unavyotaka naye anataka, yuko sawa sawa. Sasa mtoto wangu mimi ni mzungu. Unajua wazungu sisi tunavyopenda mambo yetu ya kizunguzungu ya Swanglish, yani hivyo vitu. Uswahili hautaki yeye. Kwa hiyo kama wameamua kuchambana live wote wawili, niwaambie sio vizuri, kwa sababu kuna leo na kesho, wabakishe.
Maana ungecheka juzi, maana juzi Diva kaingia live, Gigy Money naye kaingia live.
We wakakutana katikati ya
Alafu sasa Gigy alikuwa kamuona Diva kaingia live, naye akaingia live. Sasa Gigy akawa ana simu nyingine maana yake, ambayo simu nyingine anaiangalia live ya Diva, anayejibu hapo hapo kwenye live yake.
Gigy kiboko. Gigy kiboko wa viboko. Kusema kweli, mtu anayemchokoza Gigy, kachokoza dunia, kachokoza moto.
Walikuwa hapatoshi.
Kwa kweli sana Gigy bwana. Gigy amedata. Gigy hana mpinzani. Gigy hana mpinzani.
Sasa
Kwa kuzungumza hana.
kwenye hili ambalo nalisema, maana Gigy silaha yake kubwa, kuna neno alisemaga kwamba Diva kama unajiamini toa wigi, njoo na nywele tano kama mimi.
Toa wigi. Nimemsikia anasema hivyo. Unajua kutoa wigi, kuwa na nywele tano hata sio kitu chochote. Aende akamuone uso kwa macho, lakini si anamjua, washawahi kuonana, waonane uso kwa macho wawili wale. Yani mimi nachotaka asa Mama Love Kungwi wakutane mtu mbili tu, wazungumze mpaka wayamalize, afu yaishie pale pale. Lakini sio hivi kwenye mitandao kutupiana kutupiana. Kuna leo na kesho, mwanangu Memesi. Tukumbuke kuwa kuna uhai na umauti. Mmoja wao Mwenyezi Mungu awaeke miaka mingi sana. Atakapoondoka mmoja wao tutalia kinafiki. Kila mmoja atalia kinafiki kwa mwenzio. Kwa nini ifike huko? Haina haja. Wale ni wote wadada wa mjini. Gigy mtoto wa mjini, Diva the Bawse mtoto wa mjini. Waitane tu. Na niseme kitu kimoja. Hata atokee mtu kuwasuluhisha, suluhu inaanza kwenye mioyo ya wawili ambao wanagombana. Na daima mtu huanza kujifundisha mwenyewe au anajisemesha mwenyewe. Kama kuna kitu yeye mwenyewe ndo atasema mimi hapa nataka kujiweka hivi, niwe hivi, niwe hivi. Lakini kama mtu hutaki kuwa hivyo, hata aje mtu aseme na wewe usemezeki. Semo zuri kwanza ujisemeshe mwenyewe, alafu ndio ukubali ile hali. Kwa hiyo mimi nawaomba, mimi kama Mama Love Kungwi la Superwoman, na kuombeni watoto wangu wazuri wote wawili nawapenda. Gigy nampenda, Diva nampenda. Acheni hivyo vitu. Nyie wote wadada wa mjini wazuri, mnajulikana, yani mnaweza mambo yenu, kila moja anaweza mambo yake. Msitolee aibu, msitoleane aibu watu.
Au liandaliwe pambano.
Pambano lile lije kama Azam vile, wakae juu kule, we na mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo.
Nani anatoboa?
Hapo siwezi kusema. Hapo siwezi kusema. Kama namuona Gigy. Na kama namuona Gigy, unajua Gigy yukoje? Gigy mpambanaji. Nikisema mpambanaji nina maana yangu. Gigy anajua anachokifanya, narudia tena. Gigy mtoto wa mjini, mtoto wa Chang'ombe huko maeneo yao.
Chang'ombe kuna sehemu huko bwana. Ewe acha uswahilini kweli kweli. Sasa wewe mtoto wangu mzuri, mie mtoto wangu mzungu. Hawezi hayo mambo, hawezi. Hawezi. Kwanza Diva mtoto laini, sio yule mtoto ambaye wakikirikakara, yeye kikirikakara hawezi.
Huo mtaani wanasema broiler akaingia kwa wa kienyeji.
Inawezekana pia. Lakini niseme ukweli, Diva hapendi misukosuko, ile kikirikakara hapendi. Na anapenda amani ya roho. Amani ya roho anaipenda sana. Ila tu wao wanamchafua. Wakianza oh mara hii mara hili mara hili mara hili, na yeye vile vitu havipendi. Ukishamuona mtu kuna vitu fulani hapendi, na Watanzania tumezoea yule mtu vile vitu asivyovipenda ndio vile vile na sisi tunataka tumfanyie. Kwa nini? Ashasema yeye hapendi, basi mwacheni kama alivyo. Na nyie watu wa media nyie.
Mimi labda si mimi, mimi sihusiki kabisa. Kwa upende sikufanyia.
Nyie mnamuingiza ingiza sana mtoto wangu mzuri hataki, mwenyewe hapendi.
Ila Diva si superstar. Uzuri Diva mwenyewe anasema yeye superstar, mwanzishi wa kiki, yeye trending. Kwa kuna muda mwingine avumilie kwa sababu yeye yuko pale.
Kwa hiyo ameze Panadol.
Kuna muda avumilie, hakuna namna.
Kwa kweli sijui niseme nini. Lakini kwa Diva bwana, mi naona amani anaitaka ya roho.
Mama Love mwanao pia huyo Gigy Money naye umemsikia habari za kutangaza tangaza kuolewa na kubadilisha jina?
Ala. Kweli?
Yeye yuko tayari kubadilisha na jina sasa hivi, anaolewa na kijana yule kila siku anampost.
Na yule dogodogo. Niliona interview yake moja, kama nimemwona anamfutafuta hivi. Nimeona anamfutafuta. Sasa sijaelewa ile nini, nilikuwa nimeona tu imepita anamfutafuta, sijaelewa kitu gani.
Basi ndo yeye na tupo naye huyo.
Ndo mume mtarajiwa. Mashallah, mashallah. Kwa hiyo huyo ndo mchumba huyo?
Huyo ndo mume mtarajiwa.
Ndo anataka kumuoa. Sio mbaya.
Akachukua maji ya Zanzibar.
Huyo mtoto wa huko Zanzibar.
Bahari.
Basi raha. Raha tupu. Kwa kweli kwanza nimpongeze kama kweli anataka kuolewa. Ndoa kitu kizuri. Udangaji sio jambo zuri. Yaani ndoa kitu kizuri sana. Kwanza atakuwa tayari kashajiona yeye mama tayari kamili. Atakuwa na mtoto lakini pia atakuwa na mume. Na hata yule mtoto ataona mamangu sasa hivi anaye baba ambaye ni baba wa halali. Umeona? Alafu la pili pia heshima, ndoa heshima, ndoa adabu. Na yule yule mwanamume ndio atakayekuja kumbadilisha Gigy. Baadaye tunaweza tukamuona Gigy kavaa abaya, kapendeza, kavaa mtandio, mara yale mambo yake anafanya kistaarabu, sio vile hey, mara tutamuona Gigy hata kusema kwake kabadilika. Tutakuja kushangaa kumbe ni mwanamume. Mume dawa watu wanasema.
Na mimi nimeshangaa juzi hii kaingia live na ana wivu vibaya mno kwa sababu alikuwa yuko live alafu kama nafikiri alikuwa yuko pembeni pale shemeji yetu. Alafu kama akawa anachungulia kuona kuna meseji za makopa zimeingia. Nani wanakutumia makopa?
Gigy mtemi. Baba ajitayarisha. Ajitayarisha sija kafumuliwa iko siku. Gigy mwanangu, kama kweli unapata ndoa, mamako nafurahi sana. Yaani sana sana. Mimi watoto wangu wazuri wasanii karibu wote nawapenda sana. Kwa sababu wenyewe wanaitafuta pesa yao kivyao vyao, wanavyojua wenyewe. Kwa hiyo wanapambana, wanahangaika. Kama Gigy, mashallah, mtoto wake anamlea vizuri, anamsomesha mtoto mzuri, anamsafi. Nampenda Gigy kwenye nyumba yake msafi. Anapenda yani ile mambo mazuri, anajipenda. Tunamuona tu uko nje, lakini zile video zake akizionyesha unajua huyu mwanamke na nusu. Kwa hiyo kama anaolewa, mimi mama yake furaha yangu hata sijui niseme nini. Siwezi kusema zawadi gani nitampa, lakini ikitokea ndoa mimi nayo zawadi ya kumpa Gigy.
Sawa sawa. Kuna swali hapa Mama Love na nafikiri nikuulize kwa sababu wewe ndo kungwi Mama Love, unajua mambo mengi kwenye masuala ya ndoa. Lakini kuna changamoto moja kwenye masuala ya harusi na ndoa. Utakuta harusi inafanyika, lakini katikati hapa wazazi wa upande wa mwanamme na wazazi wa upande wa mwanamke wanakuwa na mikwaruzo.
Kitu ambacho sasa wale wanandoa sasa wale wanaopendana wenyewe kwao kidogo wanakuwa kama wanawatia maswali na wasiwasi, sasa tuende upande gani tena? Labda ulizungumzie hili Mama Love.
Kusema kweli, kwanza niseme kwa wote ambao watoto wanataka kuoana, kwa wazazi ambao mna watoto wanaotaka kuoana, jambo la kwanza kabisa mnavyokwenda kuposa, kwanza mtu anajua nyumba gani naenda kuposa, halafu pia kupeleka mahari, wanajua leo siku ya mahari. Sasa pale pale kwenye posa tuwe na akili zetu za umakini kabisa, wazazi wenzangu, yani nasemea hili kwa jumla jamala, wanaokwenda kuposea watoto wao na watoto wanaenda kwenye ndoa. Kwanza inatakiwa tukishakujua tunaenda kuposa, tuwe na akili zile za kusema tunaenda kuposa, lakini kule tunakokwenda kuposa wale ni binadamu na sisi ni binadamu. Tutakayoyasikia kule tuwe na subra, tuwe na uvumilivu. Hilo la kwanza. La pili, tujue kuwa tunavyopeleka mahari kunatokea lazima kama ni vihasadi fulani, wa Mbeya wanatokea wapambe nuksi, na wapambe nuksi bwana wanaweza kutokea katika familia yako wewe ambaye unaenda kuposa, au familia yule binti ambaye anaenda kuposwa. Anatoka huyu kisha nshuda, anapeleka la huku, anatoa huku, anapeleka huku. Tuwe makini sana. Lakini pia hapo hapo niseme wale watoto ambao wanaenda kuoana wanakuwa tayari wote ni watoto wenu. Mtoto wa kike anakuwa upande wa kule anakoolewa na mtoto wa kiume anakuwa upande gani kule anakooa. Kwa hiyo tayari pale family zinajenga undugu. Sasa huu ugomvi unaotokea baina yao, kitu gani kinachofanya hivyo? Na ndio ukute mama pengine hajampenda mtoto yule ambaye anaenda kumposa, mwanawe anamtaka, anampenda, yeye hajampenda, basi ndio inaanza. Sisi wanawake wabaya sana memezi, sana, tuna uhasidi sana, tuna roho mbaya sana. Mimi nina wakwe karibu watano na wakwe zangu, lakini hata mmoja sijawahi kufanya hicho ambacho kinafanyika sasa hivi dunia sasa hivi. Mimi nilipitia pia changamoto hizo. Ndoa ya mtoto wangu mmoja ilitokea ukorofi, lakini na mimi enzi hizo nilikuwa bado sijaanza kazi ya ukungu, na mimi nilikuwa ngangari kweli kweli. Yani ukimwaga mboga na mwaga ugali, na mimi waliniletea za kuleta na mimi nikalipeleka, yani nilipelekesha zima zima. Walitaka kunifujia kitu, lakini na mimi nikasimama kama mwanamke, nikafanya shughuli, nilivyomaliza, yani ndo ile ndo nakwambia ushawishi sasa. Pale ilitokea watu walikuwa wanajaza moto kule, wanajaza moto huku. Mimi na mtoto wangu wa kiume, mtoto alikaa upande ule wa kwa mkewe. Nikasema mimi nimemzaa, kama sikumzaa atarudi hapa hapa. Bahati sasa yule mke alikuwa anajielewa memezi. Mke alijielewa, alijua kabisa kama familia yao ilikosea, akaniomba radhi, ma tusamee, sisi tushaoana, sijui mimi nishakuwa mkweo. Roho yangu mimi pale pale ilirudi na sikumkasirikia.